Mimi kwa jina naitwa Nurdin Yusuf almaarufu Butembo, diwani wa kata ya Magomeni kuanzia 2020 mpaka sasa. Na tupo kwenye kata hii ambayo kijiografia kata yangu ni ambayo imepakana na kata Mwananyamala, kata ya Makumbusho, kata ya Ndugumbi, kata Ananasi, vile vile tumepakana na kata ya Mzimuni, lakini vile vile tumepakana na kata ya Jangwani kwa upande wa Ilala. Sababu kata hii inaanzia pale darajani chini Jangwani kule Morogoro Road, inazunguka mpaka inakuja kutokea tena upande wa pili wa Ndugumbi, ambapo inakuwa imeshakutanisha hizo kata zote nilizozitaja hapo. Ndani ya kata yangu kwa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo tunaenda kumalizia muhula huu, miradi tumepata mingi ya kutosha kuanzia serikali ya awamu ya 5, lakini serikali ya awamu ya 6 imeleta miradi mingi zaidi kwetu. Mradi wa kwanza ilikuwa ni Mto Ng'ombe, sababu kata ya Magomeni ilikuwa kwenye eneo ambalo lina mafuriko, ni kata kati ya kata zilizokuwa napata usumbufu wa mafuriko, lakini baada ya kukamilika kwa ujenzi wa Mto Ng'ombe, sasa kwetu sisi Magomeni mafuriko yamekuwa hamna tena, wala hatuyatarajii. Na bahati nzuri karibuni kilomita 5 kwenye eneo letu sisi wenyewe tunapafanyia usafi. Kwa hiyo muda wote wanakuwa safi kwa ajili kuhakikisha kwamba mafuriko hayatokei tena. Lakini kwa upande wa afya tuna zahanati yetu ya Magomeni ambayo ndio hii hapa mnaiona hapa. Kunayo hapa mkabala. Hiyo ni zahanati ambayo inatoa huduma zote, inatoa vipimo mbalimbali, ultrasound, kila kitu inafanya hapa. Na wananchi wameifurahia sana hiyo zahanati kwa sababu inawapa huduma ya karibu. Lakini upande wa elimu tuna shule ya sekondari na shule ya primary. Ya shule ya msingi tumepata bahati katika zile kata 6 ambazo zimepata English medium na sisi tunayo. Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka 4, sababu sasa hivi wale wa kwanza wako darasa la 3, baada ya miaka 4 mingine au mitatu tutaanza kutoa product ya iliyotokana na Kiingereza kitupu. Na kwa hiyo inafanya hiyo kwenye upande wa elimu wananchi wa Magomeni sasa hawana usumbufu ule, kwa sababu mtoto akishatoka kwenye shule ya primary anakwenda sekondari ambayo na yenyewe iko hapa hapa. Lakini vile vile tunaondokana na ile shida ya kutafuta shule za private kwa ajili ya kupata elimu ya Kiingereza. Na sisi kwetu vijana ambao wameanza kwenye shule ya English medium sasa hivi maendeleo ni mazuri sana, wana performance iko juu. Lakini vile vile tuna darasa la awali kindergarten hapo hapo shule kwenye shule yetu ya Ali Hassan Mwinyi. Lakini vile vile tuna international school moja ambayo ni private inaitwa Azania, iko hapa hapa Azina, inaitwa Azina International Primary School, na yenyewe ni ya binafsi. Lakini tuna shule nyingine za binafsi kindergarten kama 6 7 ndani ya kata yetu. Kwa hiyo upande wa elimu Magomeni tuko vizuri sana. Lakini kwa miradi mingine upande wa barabara sisi tumepata bahati kwa sababu tumepitiwa na zile barabara za DART ambazo zinahusisha mwendo kasi. Kwa hiyo tuna barabara ya Mlandizi ambayo inaelekea mpaka Sinza, yenyewe imetengenezwa kwa kiwango cha DART na inasimamiwa na DART. Lakini vile vile tuna mitaa kama miwili katikati kwa upande wa mashariki, kuna wenyewe imetengenezwa vizuri. Mwaka huu kwenye budget tunatarajia kujengewa mtaa wa Mchinga, lakini na kumalizia ka kipande kale ka mtaa Kiungi. Kwa hiyo Kwenye upande wa miundombinu tunashukuru manispaa inakuwa inatupa na pesa za kwa ajili ya kurekebisha mitaro, kusafisha mitaro mara kwa mara, lakini vile vile wanatupa pesa kwa ajili ya kusafisha ule mto Ng'ombe katika eneo lile ambalo tumekabidhiwa sisi kama wana Magomeni. Kwenye upande wa mazingira taka ngumu, kata ya Magomeni ndio kata pekee katika wilaya ya Kinondoni katika kata zote 20 ambayo ina gari lake yenyewe ambalo ni kwa ajili ya kuzoa taka. Kwa hiyo upande wa taka ngumu sisi hatuna shida kabisa Magomeni. Nafikiri hata nyinyi mkipita mtaona. Sisi tuna gari letu tulipewa, ambapo kupitia mkopo wa 10% wa Mama Samia rais wetu tulipata mkopo kwenye kikundi cha vijana, kanunuliwa lori ambalo lile lori ndio linatumika kwa ajili ya kuzoa taka ndani ya Magomeni tu. Kwa hiyo tunashukuru tuko vizuri upande huo wa mazingira, lakini upande wa mazingira ya kawaida mitaani, nafikiri na wenyewe mmeona tunajitahidi kuweka kata yetu ya kijani kwa kupanda miti na kuitunza. Mfano ukiona kwenye ile fence ya shule tumeweka pale garden ambayo inahudumiwa, lakini vile vile tuna mradi wa ukuta wa makaburi. Hapa Magomeni kuna makaburi maarufu kwa jina la Ndugumbi, yalikuwa yana ukuta. Tumepambana mpaka nimepata huo mradi wa makaburi na sasa hivi umeanza kujengwa na unaendelea, na kama mkipita mtaona upande wa barabarani kote kumeshakamilika, na tunashukuru kwa hilo kwa sababu makaburi ya wapendwa wetu yalikuwa hayapo katika utaratibu mzuri, lakini sasa hivi kwa kuwa yanazungushiwa ukuta, naamini yatakuwa yamepata heshima ya kutosha yanayostahili. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio historia ya kata ya Magomeni ambayo ina mitaa mitano ya kiserikali na mtaa wa Suna ambapo kule ndio kuna kuja ule mradi wa mto Msimbazi, alafu kuna mtaa wa Dosi, kuna mtaa wa Idrisa, kuna mtaa wa Makuti A na Makuti B ambao ndio hapo. Huu ndio mtaa wa Makuti B. Hali ya usalama kata ya Magomeni ina vituo vya polisi vidogo viwili. Na kituo kimoja ambacho kiko mbele ya ofisi hii hapa hapa, lakini vile vile tuna kituo kingine kiko kwenye mtaa wa Dosi. Na maaskari tunao, na tumeletewa OCS wetu ambaye ni inspector na ana wasaidizi wake. Kwa hiyo hali ya usalama sio mbaya, lakini vile vile kwa level ya mitaani tulianzisha utaratibu ambao kila mjumbe anaunda kikundi chake cha ulinzi na usalama. Kwa hiyo kila mjumbe ana walinzi ambao wako kwenye eneo lake. Aidha wajumbe wawili wanaungana au kila mjumbe, lakini kila mjumbe ana ulinzi na utaratibu kama tulivyopata maelekezo. Kuna gharama wanalipia wananchi kwa ajili ya kuwalipa wale walinzi. Mwitikio ni mzuri, lakini bado tuna elimu inaendelea kwa ajili ya kuelimisha wananchi ili waweze kulipa ile gharama kwa ajili ya kuwalipa wale walinzi, pamoja na kutoa kununulia vifaa vidogo vidogo kama filimbi, magambuti pamoja na makoti ya kuvaa wakati wa usiku ikitokea mvua au wakati wa baridi. Kwa hiyo tunaendelea hivyo, tuko katika hali hiyo, na nashukuru hilo kwamba wenyeviti wangu wa serikali ya mitaa ambao nimepata safari hiyo wanaitikia na wamelianzia hilo kuhakikisha linaendelea vizuri. Tu kwa upande wa biashara ndani ya kata yetu tuko na benki ya CRDB. CRDB wana branch katika kata yetu na nafikiri wanaenjoy huduma, lakini vile vile tuna Dawasco na wenyewe wapo hapa, ofisi yao iko ndani ya kata yetu. Lakini upande wa wadau wengine, upande wa mahoteli tuna mahoteli makubwa makubwa, tuna Shibamu, tuna kama masita hivi. Lakini vile vile tuna hospitali ya private ambayo inaitwa Salama, iko hapo mtaa wa Kiungi. Na watu wengine bado sasa hivi ndio tunapokea watu wengi wanapenda kuwekeza ndani ya kata yetu, wanajenga majengo makubwa makubwa ambayo naamini baadaye wengine yatakuwa mahoteli, apartment Na tunafikia mahala ambapo tunafurahia kwa sababu wananchi wengi wanaipenda Magomeni. Kwanza ni kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wana Magomeni wanampenda na wanamsapoti na wako naye. Na nalishukuru mkutano, na ushukuru mkutano mkuu wa taifa uliomuidhinisha yeye awe mgombea katika uchaguzi ujao. Wana Magomeni hiyo swala wamelipokea kwa mikono miwili na kwa sherehe, kwa sababu haya yaliyofanywa katika kipindi chake yamewafanya wana Magomeni wasiwe na, hakuna kero ile ambayo unaweza ukaisema mahala ukaizungumzia. Kama nilivyohadisia, nyanja zote sisi tumekamilika. Vitu ambavyo hatuna hapa basi ni vile vitu ambavyo serikali bado inapambana kuhakikisha vinafika kila sehemu, lakini vile vitu vya kimsingi vyote sisi tunavyo. Kwa kweli hatuna tatizo na hilo. Lakini vile vile natoa wito kwa wananchi wangu kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi, wajiandae sasa kwa ajili ya kuja kukipigia Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kushika hatamu. Na kiujumla Magomeni sisi hapa kikubwa ni shukrani tu kwa serikali, hatuna la kusema. Yaani kama nilivyosema, kero sisi hapa hatuna. Hata ukiitisha kikao chochote, kero ni zile ndogo ndogo za kawaida tu, lakini kero ile ya kusema kwamba hapa kuna kero hakuna. Unaona? Kwa hiyo ni shukrani tu kwa hiyo. Na wito wangu mwingine kwa wananchi wangu kwamba waendelee kukipenda Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kujenga serikali ambayo ni imara, lakini vile vile waendelee kutuamini sisi viongozi wao kwa yale ambayo tunawafanyia na tunaendelea kuwaletea katika kata yao.